Hey, my God is good. Oh, bro, unajua kuna ile time nilikuwa napiga set books
Eh, bro, kumbe unajua Christian songs.
sana. Bro, kwanza nakwambia ile time nilikuwa napiga nini? Ma set book, unajua nilikuwa napiga
Eh, by the way ulikuwa msee wa set books them days.
nilikuwa napiga character inaitwa Pastor Chineke Chiamaka. Watu wamefa hii inaitwa, hiyo ni kitabu gani hiyo? So nikumbushe.
Sasa
Ni hata bado tu iko tu saa hii.
mi nilikuwa high school sijui miaka ngapi imepita. Bro, we are big, we are grown up saa hii. Like saa hii kids wa saa hii, like unajua si tushakuwa watu wazima. Our era iliisha.
Lakini hiyo kitabu ilikuwa inaitwa Fathers of Our Nation.
Oh, nimeikumbuka.
Fathers of Our Nation.
Nimeikumbuka. Kulikuwa pasta anaitwa pasta?
Chineke Chiamaka.
Eh,
Ilikuwa inafika hivi stage, buda niingia stage.
kwani ni ya wa Nigeria?
Ilikuwa ni mambo mingi, hiyo ni irrelevant. Nilikuwa nakwambia tu part yangu tu. So umepeleka story mingi.
Eh,
Sijui Chineke alifanya nini. Mimi nilikuwa nakwambia tu part yangu.
ni sawa tu. Eh, lakini ulikuwa umeivanga.
Nilikuwa napo, hey, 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 my God is good.
Eh.
Oh.
Sasa ulikuwa pasta?
Eh, nilikuwa nahubiria, sasa nilikuwa na script ya almost page mzima. Na nimeishika yote kwa akili.
Eh.
Nilikuwa mdeadly. Nashika script hivi naipiga. Hey, le, le, le. Alafu naongea kama Naijo.
Ebu ongea kama Naija.
Kisos. So, acha nifikirie line moja yenye ilikuwa. I want you to imagine. I want you to imagine. One day you at work. You at hapana.
Ongea. Acha inakaa.
Inakam?
Ebu ongea nikitafutanga kitu iko hapa ilikuwa nikaona ati Bible ya Nigeria.
Online.
E, kama Bible ingekuwa imeandikwa na Kinaija. Sika nitaipata.
Praise God. Praise God.
Jesus.
I want you to imagine. I want you to imagine one day you at work. You at work. And then you go praise God. Praise, saa ingine nimeenda nimesahau line yangu.
Eh,
Naambia praise God. Alafu nachukua kastude kamoja naanza kukatoa shetani. Haraba shaka baba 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 kanaanguka hapo chini. Piga kofi kana kapiga kofi kanarudi kukaa chini.
atianza ukatoa washetani.
Ilikuwa mbaya, but that was by the way.
Naona ulikuwa umeiva wewe.
Ah, nilikuwa mdeadly pale.
Ama nakupea sifa hakuna.
Ah, wewe
Unajua za kuwa kupea sifa hata hakuna.
kwa hivyo mimi si ni mzoefu, kwani unijui?
But nakuaminia, nakuaminia,
Ah, mimi niko on, mimi we.
nakuaminia.
Ile bora tu lens zangu ziko hapa. Kuna kitabu ya Kiswahili nilipeangwa.
Hmm?
Nikiingia kama mguka fulani hapo hivyo. Kanyasingi. Nikasahau lines zangu zote. Sijui niliingia hivi kwa stage, niko na watoto kata mbili hivi kuangalia kwa macho. Lens zikapotea.
Ulikuwa nervous.
Nilifeel nervous.
Anasikia akiwa nervous.
Nilifeel nervous. Lakini anyway ni sawa tu hiyo.
Lakini sawa, haina shida. Anyway guys, nataka tuwatch hii video pamoja, okay? Let's watch this, fam.
Uko na mazuris.
Niko na mazore.
Hebu tuweke tusikie.
Yeah, let's watch this. Listen carefully.
So you mean to tell me the creator of this earth made trees and plants that bear fruit for free, water that comes from the oceans and the skies for free, a full ecosystem that works itself to create a self-sustaining life for free, from the birds to the bees, all for free. And then somebody woke up one day and was like, nah, I'm gonna charge these niggas for everything. So they then print money out of thin air, create a fake value on this money that was printed from thin air, to then feed you an idea that you have to trade your time and energy to earn this money that was printed from thin air. Then they put a price value on everything that the world already gave us for free. So then that money that you traded your time and energy for that was printed from thin air is given back to the people that printed it from thin air. And then you got to work and trade more energy and time for more money to keep this cycle going. And y'all all just cool with that shit? Like, you mean to tell me you're not going to do nothing about it? You're just going to keep letting them do this shit in front of your face. To you, your kids, they kids, they kids' kids. And nobody is like, fuck this shit.
And not just saying like fuck this shit, but like nah, fuck this shit. Let's burn this shit down right now. And actually burn this shit down. Just thinking about that make me want to lose my shit. But y'all be safe. Call me back, brother, sister. Call me back.
Bro, huyu jamaa aandaliwe sahani mbele ya maadui zake.
Huo msee, security
Top notch.
iongezwe. Sawa?
He.
That is the first nigga leo nimesikia ame make sense after going through media. Huyo ndio mtu wa kwanza leo amenimekia sense. So security kwake, alipwe, aandaliwe meza, chakula kizuri, nyumba nzuri.
Na apatiwe a convoy. Hadi akuwe presidential escort convoy hadi kwa nyumba.
Tunatumika bana. Tunatumika jameni.
Actually amemean nini na hizo maneno? Amemean nini?
Ati Mungu ombe, amesema Mungu ombe vitu. Mungu ombe vitu, kila kitu for free. To make it quick, Mungu yeye ameumba kila kitu for free. Alafu unataka kutumia hiyo hewa Mungu ametupea, hizo vitu Mungu ametupea, unataka kuzitumia ku create something for yourself using others. Sasa mtu tu akuje achukue aunde pesa from thin air. Alafu akuje aniandike kazi anidanganye, ndio survive, lazima unifanyie kazi nikupe hii pesa.
Aka create a false value kwa hii pesa.
Aka create a false value kwa hii pesa, alafu akuweka design, lazima umtumikie ndio wewe survive.
Na hii pesa itakupatia hizi vitu Mungu alikuwa anakupatia for free.
For free. Kwa hivyo in real si tunafaa kupata hizi vitu for free, lakini mtu mwingine ametekia advantage ya akazitumia kufanya watu wengine wasweat ndio wazipate.
So in short tunajaribu kumean Mungu alitengeneza kila kitu for free, from matunda, from wanyama, kila kitu alitengeneza, maji, kila kitu, mimea tulipatiwa zote for free, chakula, everything tulipatiwa for free.
Mimea.
Si ndio? Hivyo ndo amemean. And then mtu akakuja akaamua, hey, hapana, wacha nitengeneze hii pesa, wacha nitengeneze tu pesa out of thin air, nitengeneze pesa tu hivyo tu na niipatie fake value, alafu nifanyie watu juu ameipatia fake value, watu akaamini hii pesa iko na value. Niwaambie hii kazi unanifanyia ndakupatia hii pesa yenye itakufanyia upate ile kitu ulikuwa unapata for free. Unaona? So that mean ile kitu ulikuwa unapata for free sasa si free tena, lazima uko na karatasi ndio upate hiyo kitu.
Lazima uexchange hiyo kitu for this paper ndio uweze kusurvive.
Actually you're exchanging your time, your energy, your everything to get this paper ndio upate ile kitu ulikuwa unapata Mungu alitupatia for free. Ndio hiyo paper, hiyo karatasi ina value irudi kwao tena.
Iwarudie tu tena.
Iwarudie tu wao wenye wanakupatia ukitrade time yako na energy. Iwarudie tu kwao tena ndio akupatie hivi kitu Mungu alipatiana for free.
Jona, the more you work, unajua una work ndio aweze kumake hiyo paper tena. Aweze kuimake more.
Aweze kuimake more.
So in short pia wewe niko unamtafutia hiyo paper, unamproduce hiyo paper, but anakutumia uiproduce.
Huyo jamaa apatiwe guard of honor.
Najua mmepotea kidogo, lakini kwa wale tuende na wale tu wanaelewa.
Let me ebu natafuta njia niwasimplifyie kila kitu.
Hebu wasummarize in a much complex way.
Ukiona hata mandizi imepandwa tu mahali, hiyo ni God alitupatia. Yani unaona nature in general. Nature in general ilitupatia kila kitu, from maji, from mimea, chakula, everything, shelter, tulipatiwa na God for free na hakuna kitu tunafaa kulipia. Unaona? That's number one thing. Then kumaanisha if we all fight hii tunaweza maliza the power of money. Unaona, because amesema the power of money ni illusion ya kufanya watu waiamini iko na value. Unaona? Because human being ndo alifanya pesa ikakuwa na value because waliamini iko na value. Na wakafanya watu wengine waamini iko na value. Mpaka hapo tuko pamoja?
Tuko on.
Tuko on, si ndio?
Of which mean in real sense hii kitu haina value.
At the back of the tent, hii kitu ifai kuwa na value.
Hii ni kakaratasi tu mtu alikuja tu akaunda akasema acha ni trade energy ya jamaa na time ndo niwapatie kakaratasi ni wadanganye iko na value, lakini ina value.
But now the fact that kuna msee mwingine amekuja na a bit of intelligence more than others, so anaamua kugo a step ahead of them ndio make something Exactly.
Wa believe kitu is not there.
Na through that sasa akisha kutega na hiyo na kuonyeshe huwezi survive kazi ya kupea hii pesa. Na the only way na juu siwezi kupea bure, come do this for me and in exchange I'll give you this money. Yeah, hiyo kitu hufai kuiworkia ulipwe, inafaa kuwa free.
Kuja utrade time yako na energy ndio nikupatie hii kitu inyi, alafu na the problem is nikisha kupatia hii pesa utaenda ununue hizi vitu zenye mimi najua ni za free, lakini unajua si za free. So unaona sasa mimi nenda nizichukue for free, nikuje nikupatie unirudishie ile pesa nilikupatia.
Hiyo pesa bado utanirudishia. Jora nikupea, unaenda kununua hizo vitu zinafaa kuwa free. So wewe uzipurchase through hii pesa nilikupea, so itanirudia kwangu. Alafu tena ukuje work tena ni produce zingine nikurudishie hiyo pesa iongezeke.
Ndio unipee tena hiyo pesa nikupee vitu unahitaji for free. Zenye zilikuwa for free.
Tuko on.
Ah, mimi nakwambia kuna watu wamepotea. Mimi hata karibu hata mimi mwenyewe nipotee.
Tuko on mafans. Kidogo pia si tukikaa mbaya tunaweza potea.
Kidogo hata mimi nipotee. But mi sijaona vitu zina make sense hiyo design.
I think the only creatures wenye wana utilize hiyo statement vizuri ni wanyama tu na kina birds.
Ah, oh, by the way, unajua
How they get everything, wanajua kila kitu, they never work for it.
They are very comfortable. Na zitakula na zikunywe.
Na hakuna kitu wameaminiwa. Simba akikuja hapa, I need kuwork ndio apate hiyo prey. Yeye anajua hii kitu ni free, mi naendea. Sitaki kujua kama iko na any meaning in life. Sijui haitaki kujua kama iko na purpose ya kuishi. Yeye hataki kujua ati antelope hapana, life yake ni precious. Yeye anajua ni free and I'm supposed to go for it.
Hii ni food.
Hii ni food kwangu.
Mbona naona food pale na skuli? Ati joto amesema lazima nitafute karatasi ndio nichukue ile food.
The only thing I'm supposed to do is run get it. Ona. A lion hakuna ati hajawekewa any ati utasema hajawekewa any conditions ati afanye ndio apate ile antelope.
Ndio.
Ati ndio imepita lakini Ni sawa uko na mbio na tamaa lakini lazima ufanye ndio uikimbize.
Wewe kimbiza ukishika ni sawa.
Hapana.
Aku.
Ah, hiyo inajua kuna any ultimatum. Hiyo imepata ni free, iliwekewa na Mungu, inaendea. Birds of the air zinafly asubuhi zikiimba so freely. Hiyo inajua today is a free day. It's a free world.
Nimeamka, is another day, nimeamka hata nikatafute kitu ya kudishi.
Ile matunda nimewekewa pale, acha niende, siendi kununua.
Na itapata.
Hiyo iendi kununua.
Lakini wewe lazima uende soko ununuliwe ati machungwa na unaweza weka maji na upande uuziwe moja 30 bob ama 50.
Juu.
Hiyo 50 iko na value gani? Hiyo nani aliweka value kwa hiyo 50 bob? Nani hiyo karatasi ilishikwa kwa bank? Hiyo bank mlitengeneza ya nini? Ya kutengeneza nini? Makaratasi ya society.
Juu hata ukilook back, this money, when the world was becoming to being a world, haikuja na hiyo pesa.
Haikuja na hiyo pesa.
Hii pesa came along the way, meaning ni mtu tu alikuja na hiyo akili ya let me take this karatasi niweke maana kwake.
Exactly.
Nikishaiweka maana nitawaambia unahitaji ndio unipee ile.
Unahitaji
Unaona? Alafu sasa watu wakaimake ikuwe ni the main thing ya kutrade. Unaona? The only way unaweza trade ndio upate kitu ingine. Wakaweka pesa ndio the only means of exchange.
Ni kitu imesambaa, imesurround dunia mzima.
Juu huwezi fanya kitu bila do.
Yani we can't change that as a world, we cannot change that.
Huwezi nipea maembe nikupea avocado, hapana. Ni unipee pesa nikupea avocado.
Kwa nini hatuwezi change hiyo kitu?
Juu tusha hiyo vile unasemanga. You like to say this.
Uende asubuhi.
Ni system. System ishaweka hivyo basi.
But unajua system, hakuna mtu ako above the system, si ndio? But if 8 billion people stand against the system, the system ita crumble.
And the sad truth is the love people have for money and the hunger people want to create money. Everyone wants to say, everyone wants to be successful. And success, many people have put it in a way, success, you need money. You can't be successful without money. So the hunger for people to get successful Through the means of money, it will never allow people to come together waseme hapana, let's finish using money as a way of acquiring what we need to survive. 'Cause kila mtu hii yenye tunataka kupiga ndio kila mtu anataka at the same time.
Mbona mvua inatoka from the skies for free, hiyo ni maji inaenda kuuzwa kwa supermarket 100 na inaanguka kwa skies, haijaoniwa na mtu, haijaoniwa na mtu.
Ati
Hakuna mtu asema ati maji ni yangu.
mti ya avocado, ya maembe, ya machungwa imemea, wewe unaenda unachuna, unakuja uniambia leta pesa nikupei.
Eh, eh, ilimea tu.
Na mimi nimechukua huko free. Ilimea tu. Kwanza hakuna tu kuwa na profit kaa au hata ni profit throughout. Juu umetoa direct kwa shamba for free.
Eh.
Wewe umekuja unaambia nipe pesa nikupe.
Mi kwanza hiyo ya maji inaniumanga sana.
Maji imenyesha tu, imeevaporate afu ikarudi.
Unaona
Wewe umeitega tu kwa tank, ukaipurify, umeweka hapo water refilling station.
eh,
Sasa nikuje ninunue maji umetoa kwa hewa.
kwa the skies.
Hmm?
Na kwanza inakuanga maji safi, maji ya mvua inakuwa maji safi sana.
Sana, and it's the most healthiest water actually. Hiyo ni siri, ka unataka kunywa maji healthy, tega ya mvua. Hiyo hata itaki mambo mingi. It's so healthy, inakuanga baridi vizuri, but ni free.
Mimi.
Alafu wewe unaenda kununua super.
So, in short, we spend our lives doing nothing. Life inakuwa meaningless. Because watu wote wenye wameandikwa kazi wanaenda wana trade time yao from 9 to 5, alafu amekuja hapo ametrade energy yake, time yake yote imeisha, anapatiwa karatasi yenye atawarudishia watu wamempatia tena.
Cause let me hata put it this way. Hata
For years mtu amefanya hivyo many many years, many many years.
alafu kwanza hao watu wa mshahara wamefungwa design ya umewekwa in a way, umewekewa amount fulani to believe it's enough for you, na pia imewekwa in a way ikishuka chini ya hii it won't be enough for me.
Why?
Kama ni 30K umewekewa, umeamini hii 30K ni mingi na pia si kidogo. Ni kama vile unawekeangwa na si kidogo.
Sio mingi na sio kidogo. Ita sustain hadi mwezi ishe ndo next month unipe ingine.
Exactly. Juu sahii ukipata job ya 30K, hizo ni doo mingi sana. Na pia unaenda waambia msee mwingine hii si pesa kidogo, hata bosi anakufanya uone. Ni kama uwekewe chapo na maharagwe. Chapo moja utashiba
Na mbili utamaliza.
na tatu utamaliza. Unaona? So umeaminiwa, umewekewa watu waamini, unafaa ukule mbili.
Eh,
Juu ukiongeza ya tatu utamaliza. Na ukikula less than two utashiba.
utamaliza. Moja utashiba.
So unafaa ukule mbili. Same way na 30K, si mingi na si kidogo.
Kulingana na kitu unafanya na mahitaji zako.
So na hapo ndio unapata, sasa unaona tushaekwa tuamini. Huyu msee ameshaeka value kwa hiyo 30K. Ameweka a meaningless value that bila hiyo 30K hakuna kitu kingine unaweza fanya.
Ulipe nyumba, ukule.
But why in real sense hakuna kitu, kila kitu ni free.
Hey. That's the main thing. Kila kitu tulipatiwa na nature for free.
Why think about it though, though vile ulikuwa unasema haitaifika point watu waungane wapige ati tutoe pesa as a main way to trade, commodity of trade.
Because economies will collapse, superpowers will collapse na hawezi kubali hiyo kitu.
Exactly. Na the only thing that drives economy and those superpowers ni pesa.
Ni hiyo pesa.
So hatuwezi piga kitu ina drive dunia mzima.
Eh. Hawezi pigana nayo, but it doesn't make sense.
Na the most powerful people, hiyo ndio inawapea nguvu. Na huwezi piga mtu powerful juu ana protect kitu unataka kupiga pia.
Eh.
Na akiprotect kumaanisha hautaiangusha.
Hawezi angusha.
So hata tuondoe akili ya ati mbona hatuwezi piga hii pesa.
Ati itolewe.
Iwezi. But we jua hiyo kitu ni free. Kila kitu ni free.
Everything, kila kitu ni free, bro.
Huyu mtu amenijengea siku jo.
Eh, yani tunasumbukanga nini sasa?
Na we dey suffer o.
Juu mtu alikuwa tu na akili kidogo tu kushinda watu wengine, wakasema hata ni invent hii kitu haina value, niipe value.
Jo. Nabeba wengine ndogo.
Na watu kwani walikuwa wajinga aje hizo enzi?
Hata sahii ni wajinga. Juu sahii ukionyeshwa pesa ushacheka.
Sasa mtu obvious, unajua kitambo, sasa unajua pesa, umezaliwa ukiona pesa. Hawa wa kitambo Hawakuzaliwa wakiona hiyo pesa, hata wajui ni nini.
Na they had a choice ya kukataa.
Eh, na walikuwa na choice ya kukataa wakisema, hii karatasi na sasa iliprintiwa kwa bank ati ikaonyeshwa ati imesemekana hivyo. Ni mtu alikuja na karatasi akaamua akapeana hii iko na hii value fulani na muda ukaamini.
Hata hiyo karatasi ilikuwa tu free, hata yeye aliokota free.
Eh, si alitengeneza tu from thin air.
Aliokota tu from thin air, hapo akuja akaiweka value akasema hii karatasi inaweza kufanya unipee hii na iko na value yake fulani.
Na inatosha nikuwe na hii na hii.
Eh, na hivyo ndio ikakuwa.
Na hivyo ndio ikakuwa, because mi huwezi niambia basi hiyo pesa ya the origin of mbona pesa itawale dunia ilitoka wapi, origin yake na value yake ilitoka wapi? Vile ukakaa hivi ukaamua iko na value, hii ilianza aje in the first place? Ndo uniambie iko na value ndo nikubali. Zote walikuwa na survive bila do.
Sana. Do haijatoka, si ni juzi tu. Do imekuja juzi.
Yani do ni kitu imepata binadamu huku.
Hata Hata years after AC.
Si binadamu walipata do.
Do haikuwa.
Pesa has never existed.
Imekuja hapa tu juzi juzi.
Na sasa hiyo mbona imekuja imekuwa kitu ngumu, imekuwa kitu ya kudetermine everything hadi maisha ya msee.
Hadi tunakuwa fooled.
We never take our time to nini.
Hebu take your time to think about your story.
Because it's dangerous. Na ndio maana nilikwambia in the previous episode, mimi nakaanga tu nikijiuliza tu maswali.
Alafu sasa unajua imekaa mbaya kwa sababu hata sahii watu washa phrase money is everything.
Yes, already iko kila mahali.
Na kama That is the most
Bila money wewe si mtu. Hadi wewe dem gani atakaa na wewe bila pesa?
Hakuna, mama ni do. That is the most dangerous statement ya kukuonyesha hatutaipinga pesa. Juu it's everything.
Kila mtu ashaikubali, the whole world.
It's everything, Exactly. Na wewe huwezi tu tokea peke yako unapiga dunia mzima.
Ashaikubali. Useme ati kusikue na pesa.
Ati mtu mmoja apiga watu over 7 billion.
Utazimwa haraka haraka.
Utazimwa. So I think about that.
Guys, that's hiyo tu ndo kitu tulikuwa nataka tu kuongelea tu kwa leo.
Wewe fikiria tu kuhusu hiyo maneno.
Unaona? Ama maybe kama unaona tuko wrong, you can comment down below your opinions. Unaona? Pia tupate different perspectives ya hii kitu, unaona? Si ati kila kitu tumesema ati we are just right. Unaona? Yetu ni just a thought. Unaona? We try to discuss a thought. But we tuambie your side of the story, maybe ina make sense.
Maybe.
Until we meet in the next video, adios.